Ni mama wa chama, sisi ni baba wa chama. Jumuiya ya wazazi ilianza miaka hiyo hata kabla ya Chama cha Mapinduzi kuwepo. Wakati chama cha TANU na kiongozi wake Julius Kambarage Nyerere ambaye ni baba wa taifa alipokuwa anataka kugombea uhuru, wale wakoloni wakamuuliza, unataka uhuru au unataka tukupe elimu? Aliposema mimi ninataka uhuru, wakakaa wale waliotangulia. Mimi ninaheshimu sana wale waliotutangulia kule nyuma, wakakaa. Hawa tunawadai uhuru, lakini pia tunahitaji elimu kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wa wakoloni ambao ni watoto wa wazungu na watoto wa Wahindi walikuwa na mashule yao. Sasa sisi tuwaombe elimu, tupewe elimu kwanza, ili tuwe na shule zetu za kusoma watoto wetu, ili shule zao za wakoloni wale wa kizungu na Wahindi ziwe za kwao. Tukapewa elimu, na ndipo hapo jumuiya ya wazazi ikaundwa na ikaitwa Tanzania Parents Association, jumuiya ya wazazi, mwaka 54. Mzee Siwale unakumbuka? CCM oye! Kwa jumuiya ya wazazi imetoka mbali. Jumuiya ya wazazi leo ina miaka 63 na CCM ina miaka mingapi? Sasa nani baba, nani mama, nani mtoto?
CCM oye!
Oye! Jumuiya ya wazazi sisi ni wakubwa ndani ya chama, kubwa katika chama chetu. Jumuiya ya wazazi inategemewa, na ndio maana hata rais wetu baada ya kuona mmomonyoko wa maadili uliopo katika nchi yetu akaona haja wakati wa mkutano mkuu mwaka 2017 mwezi wa 12 kututuma kama jumuiya ya wazazi tupite ili kulisemea hili mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa, maadili yameporomoka, huwezi kujua nani mkubwa, nani mtoto, nani kijana. Kwa hiyo rais wetu akaona hili hawezi kulinyamazia, amefoka hata kwa vyombo tunavyotazama kila siku. Wasanii wanaonekana mbele yetu wamevaa uchi, lakini wale wasanii ni watoto wetu, na sisi jumuiya ya wazazi tupo ambao ni wazazi. Kwa tukabaki kama jumuiya ya wazazi tunayafurahia yale, lakini sivyo, tulikuwa hatujapewa maiki ya kusemea. Sasa kiongozi wetu ambaye ni rais wetu ametupa maiki ya kusemea, sisi tuseme, tufoke, tukaripie kuhakikisha ule mmomonyoko wa maadili unaondoka katika jamii yetu. Lakini pia tunayo mambo ya kutafakari. Kwa nini mmomonyoko wa maadili? Nini kilipotea hapo katikati mpaka maadili yakamomonyoka? Ina maana kuna jambo lilipotea pale katikati, labda tulijisahau. Tuliacha watoto wetu waende shule. Utandawazi umetufanya watoto wetu waende shule za wazungu, waende shule za Wahindi, waende na shule za kwetu. Lakini tunafanya nini katika kuyasimamia yale maadili? Watoto wanapotoka shuleni wanarudi nyumbani, je, tunaongea na hawa watoto? Kwa hiyo tuna deni kubwa kama jumuiya ya wazazi, maana hatujafanya kile kilichotakiwa. CCM oye! Kila siku wanasema CCM ni chama makini. Kila jumuiya ambayo imo ndani ya chama kuna kazi maalum iliyopewa. Tukirudi kwenye majukumu ya jumuiya ya wazazi, tuna jukumu letu ni kusimamia elimu, lakini ni kusimamia maadili mema, tukisimamia afya, lakini pia tukisimamia nini? Mazingira. Haya yote yanatuhitaji sisi kama jumuiya ya wazazi. Yote haya masuala ya afya katika mkoa wetu wa Songwe pia tuna shida. Kuna masuala pia ya udumavu, lakini hilo tatizo sio kubwa sana kama mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili ni swala la kitaifa.
Wakati mwingine unaweza ukamwangalia hata mtoto wako ndani ukasema hii kitu amejifunza wapi? Kwa nini tulifika hapo? Wenzetu katika mataifa ya nje waliweza kukamata fikra, wakakamata fikra, walivyozikamata zile fikra wakatupeleka vile wanavyotaka wenyewe. Na ndio maana unaona leo mtoto anawaza habari ya utandawazi, mtoto anawaza kuangalia wazungu wanafanya nini, sio mama alinielekeza nini au baba alinielekeza nini. Wamekamatwa fikra zao. Kwa hiyo zile fikra zilizokamatwa, sisi tutakapopiga kelele ndipo hapo tutakapowasaidia. Lakini tutawasaidiaje kama jumuiya ya wazazi tunaona hili jambo la kawaida? Hawa watoto wa siku hizi watakuwaje wa siku hizi? Na pia wazazi tu tulikuwa na muda wa kuwaelekeza, tulikuwa na muda wa kusema nao, tulikuwa na muda wa kuwafundisha, lakini hatukukaa kwenye nafasi zetu. Tukaacha dunia iwafundishe, wakakutana na utandawazi huko, wakakamatwa fikra zao. Leo ukimwambia mtoto aliyevaa suruali hapa mlegezo, yaani ukimwambia hiyo suruali vipi umevaje, ataishia kukutukana, kwa sababu ameshakamatwa fikra, naona ule utamaduni ndio mzuri. Kwa hiyo kama jumuiya ya wazazi ambao tulio wazazi, tunatakiwa kukemea bila aibu. Unaweza ukakemea na wengine wakasema kwani yeye watoto wake wakoje? Kemea ili hata kwa Mungu tusiende kuhukumiwa. Lakini tunapoachia watoto, unasema nikimsema mtoto wa fulani watasema mbona wewe wa kwako naye alifanya juzi kitu fulani. Hatuwezi kufika. Unapokemea mtoto wa mwingine, unaposaidia mtoto wa mwingine, na wako wanasaidiwa na mtu mwingine. Maana jumuiya ya wazazi ni jumuiya pana, kutwa na tamaduni mbalimbali. Katika muunganiko na mchanganyiko wa makabila tumekutana na tamaduni mbalimbali. Kwa kuna tamaduni nzuri, lakini kuna tamaduni ambazo zinapoteza kizazi chetu. Pia hizo tunatakiwa tuzikemee. Unajua, kwa mzungu kutembea na hili jua kali akivaa pensi fupi kabisa, wenyewe utamaduni wao sio shida, lakini kwa mtoto wa Kitanzania ni shida. Na sisi tuna deni la kurudisha maadili kwenye mstari. Kwa hiyo tusiogope kufoka, tusiogope kusema, tusiogope kuweka mpango mkakati. Na sisi katika wilaya yetu ya Momba, hususan katika mji huu wa Tunduma, tuko mpakani. Haya mataifa mengine hayataki kuleta utamaduni wao kwetu. Sisi moyo. Hivi unaweza kwenda Zambia afu ukaletaleta tabia zako za Kitanzania, watakuelewa? Hawezi kukuelewa. Sasa kwa nini sisi tumenyamaza? Jumuiya ya wazazi tupo. Wazambia wanakuja na tabia zao, wanakamata na watoto wetu wanazichukua, tunasema ndio tabia za kizungu. Sio utamaduni wetu. Mtanzania ana alama yake, ni mtu wa aina gani? Sio kwamba mtoto akiakti yeye ni mzungu ndio anakuwa wa kisasa. Hapana, tunatakiwa kukemea kwenye mashule yetu. Mtoto wa Kitanzania anatakiwa avaeje? Mtoto wa Kitanzania ana maadili ya kusalimia mtu yeyote anayekuwa barabarani. Lakini leo hii ukipita hata uwanja ule wa shule, ukipata shikamoo ya mtoto una bahati. Sisi moyo. Mimi kwa bahati nyumbani kwangu ni jirani na shule. Ukipata shikamoo ya mtoto ana bahati. Labda amefanya kosa, ana wasiwasi kuwa huyu mama ameniona, ataenda kunisemelea, lakini vinginevyo hakuna shikamoo, hakuna salamu. Kila mtoto anajiona na yeye ni mkubwa. Kwa nini anajiona mkubwa? Kwa sababu kuna vitu alivyojifunza ambavyo sivyo vya maadili yetu. Kwa tuna kazi ya kuweka mpango mkakati katika mji wetu wa Tunduma. Nchi hizi tulizo jirani nazo, sisi sio wa kuadapti tabia zao, ila wenyewe wakija kwetu wajifunze kwetu. Jamani, tutaenda kuhukumiwa kwa Mungu. Kuna watu wameshalaaniwa.
Kabla yani hata ya siku ile ya hukumu, yani ameshalaaniwa, alafu unataka umuige huyo mtu aliyelaaniwa. Hivi sasa wewe unalaani na kizazi chako, unalaani na wajukuu na vitukuu na kila kitu. Kwa nini unalaaniwa? Husemi pale mtu anapokosea, husemi pale watoto wanapokosea. Imefika mahali watoto wa kike hawaelewi majukumu yao, hata nyumbani tu haelewi majukumu yake. Akifika mtoto wa kike, na kwa sababu mama na baba katika hiyo familia wana pesa zao, mtoto wa kike hata kuosha chombo hawezi. Umeona eh? Mtoto wa kike akifika yuko kwenye TV masaa 24, mtoto wa miaka 10, 12, 13. Kwa hiyo anakwenda anakwenda mpaka chuo hajui chochote. Kwa hiyo baadaye anapokwenda anazidi kukua, anazidi kukua, atakutana na kijana ambaye hajasoma. Huyo kijana naye kwa sababu hajui majukumu yake, hajafundishwa majukumu yake, anaenda kuolewa na mtoto wa kike. Mtoto wa kike si ana hela? Anaenda kuolewa na mtoto wa kike, kijana anawekwa ndani aoshe vyombo, mama anaenda kutafuta pesa. Hiki kitu tunakiona kama ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho kimesababisha laana katika nchi yetu. Sio mpango wa Mungu kuwafanya vijana wetu wawekwe ndani. Vijana wa kiume anaenda kuwekwa ndani na limama. Sio mpango wa Mungu jamani. Kila mtu akae kwenye majukumu yake. Anayetakiwa kusoma asome, anayetakiwa kufanya kazi afanye kazi, lakini anayetakiwa kutunza familia atunze familia. CCM oye! Unaposhindwa kuitunza familia, ina maana unasababisha watoto wa mitaani wawepo, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu wawepo. Lakini chanzo chako ni nini? Uvivu. Kutokubali we ni baba unabeba majukumu yako. Lakini na we mtoto wa kike unatakiwa ukubali kuwa wewe ni mlezi wa kulea watoto unaowaleta duniani, sio kuwapeleka kwa bibi. Unapowapeleka kwa bibi, kule kwa bibi hakuna chakula, mtoto anaenda mtaani. Ninapita hapa, huwa napita hapa Tunduma, nakuta watoto wanaokota kwenye majalala. Jamani, wale watoto hawana makosa. Kuna mama zao ambao walikwepa majukumu, kaleta huyo kiumbe duniani, lakini kakwepa majukumu, mwisho wa siku kamwacha kwa bibi. Bibi hana uwezo wa kufanya kazi. Watoto wameishia majalalani, wanaokota kwa sababu tu ya mtoto wa kike kutotambua majukumu yake. Kwa hiyo tuna kazi pia ya kueleza watoto wetu, wewe mtoto, kama umeshaingia kwenye swala zima la mahusiano na ukapata huo mshahara wa mahusiano, yule mtoto hatakiwi kwenda kwa bibi. Kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe, ili tuweze kupunguza hawa watoto tulionao mtaani. Watoto wanapozidi kukua wanabakwa huko mtaani, wanaugua magonjwa yasiyoeleweka. Kwa hiyo tunakuwa ni Watanzania kama ni watu tusiojali, lakini kumbe dhambi ilianzia kwa mtu mmoja, imeenda kutesa na watu wengine, imetesa watoto, alafu imetesa hata taifa. Maana taifa linapokuta watoto wa mitaani inabidi tena lichukue mzigo wa kufanya nini? Kuwalea. Lakini labda mama kakimbilia mahali. Kwa hiyo hayo yote tunatakiwa tuseme. Zulula mitaani wamefanya nini? Kama wazazi tunatakiwa tuwe na huruma. CCM oyee! Tunatakiwa tuwe na huruma. Kwa nini huyu akaenda akaacha nyumbani kwa bibi yake mpaka akaenda kule mtaani? Tatizo ni nini? Tuna dhamana pia kama jumuiya ya wazazi kujua matatizo yanayohusu watoto walioko mashuleni, lakini matatizo yanayohusu watoto walioko mitaani. Kwa nini imefikia hivyo? Na kama wako huko tunatakiwa tuwasaidie. Mmomonyoko huu wa maadili haupo tu katika mitaa wala katika jamii. Mmomonyoko huu wa maadili umeenda mpaka makazini, umeenda mpaka maofisini. Kwa hiyo unapoongea swala la mmomonyoko una upana wake. Unajua hata mtu akiwa anashindwa kutunza siri za ofisi, huo tayari ni kukosa maadili. Kwa nini unatoa siri za ofisi? Mzee Siwale, nafikiri unaelewa siri za ofisi.
Sana.
Kikao, mmekaa kikao cha chama, ni kamati ya siasa, Mmeazimia mambo yenu, mmemwazimia mtu mmoja, unatoka swaiba wako aliongelewa kule, unaenda kusema ni mmomonyoko wa maadili. Maana watu waliokupa dhamana wamekuamini, ndio maana wamekupa hiyo nafasi. Kwa unapoenda kusema yale yasiyotakiwa kusema yaliyoko kwenye ile kikao, yani huna maadili. Na kamati ya maadili ikikujua hutufai, maana utatugombanisha. Na hao ndio wanaosababisha makundi yaendelee. Mwenyekiti amesema sio makundi, ni nini? Vinini vile? Vifundo vile ndio wanasababisha vifundo viendelee, ili watu fulani waendelee kuwa na uhasama. Lakini sisi kama jumuiya ya wazazi tunalikemea. Mara nyingi hata katibu wangu wa mkoa tumeliongelea sana, mtu anayejulikana hana siri za vikao, huyo hatufai kwenye vikao. Maadili kabisa, anasababisha magomvi. Kwa hiyo watu wa hivyo hatufai. Kama anaweza kutoa siri za vikao huku, anaweza kupeleka hata upande wa pili, inawezekana. Tunaona, nilikuwa nasoma clip moja, kuna mwalimu mmoja alipewa mimba na mwanafunzi. Unaona, tatizo ni kubwa, tatizo ni kubwa. Tusiangalie tu hao wanapovaa vimini tukawasema, kuna mahali ilikotokea. Kwa tuna kazi kubwa kama wazazi tuweze kuyasimamia, lakini haya tutaweza kuyasimamia ikiwa na wewe, mimi na wewe tutakubaliana kwa pamoja, ili tuweze kusimamia katika ngazi ya tawi, tuweze kusimamia katika ngazi ya kata, tuweze kusimamia ngazi ya wilaya na ya mkoa. Lakini pia viongozi wetu wa dini, ninashukuru mchungaji na shehe, ninatambua uwepo wenu. Mna dhamana kubwa katika mmomonyoko wa maadili kama viongozi wa dini. Najua kiongozi wa dini ni mtu anayesikilizwa sana na jamii anayoiongoza. Kwa hiyo mna dhamana kubwa, tunaomba mtusaidie sana. Maadili yamekuwa ni tatizo katika taifa letu. Makanisani watu wanaingia na kutoka wako nusu uchi. Wachungaji mmenyamaza, ni kama mnaona kuwa nikisema watu watapungua kanisani. Wachungaji, naomba hizo ni salamu kwenda kwa wachungaji wengine. Tuangalie, tuseme kweli. Biblia inasemaje? Qur'ani inasemaje? Mtoto wa kike anatakiwa ajistiri na mtoto wa kiume anatakiwa avaeje? Nyinyi watumishi wa Mungu tunawategemea sana. Ni nafuu uende kanisani na watu wawili lakini wenye maadili wanaoenda mbinguni kuliko ukajaza kanisa watu wanaoingia na kutoka wako uchi afu wanaenda motoni. Haiwezi kutusaidia. Kwa hiyo sisi kama taifa zima, kila aliyepewa dhamana ya uongozi na hasa katika jumuiya ya wazazi na viongozi wetu wa dini, tuna deni kubwa la kuhakikisha maadili katika mkoa wetu wa Songwe tunakuwa ni mfano.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.